Ukauzwa katika mikono ya adui ukawa mtumwa, usifurahie maisha aliyokupangia Mungu. Je, unajua unaweza ukauzwa katika mikono ya adui, maisha yako yakauzwa kwenye mikono ya adui, ukabaki unateseka, ukawa mtumwa, usifurahie maisha aliyokupangia Mungu. Hebu sema maisha niliyopangiwa. Kuna maisha tulipangiwa, kuna maisha nimepangiwa, kuna maisha umepangiwa hata kabla hujazaliwa, lakini adui anaweza akakutesa usifurahie hiyo maisha. Na leo nimekuja nitegue mitego ili ufurahie maisha aliyokupangia Bwana. Sema amen. Wangapi wana imani watafurahia maisha waliopangiwa na Bwana? Sema amen. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 4 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 4 mstari ule wa kwanza, tutajifunza mahali hapo siku ya leo. Sema amen. Sema amen. Anasema hata alipokuwa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza. Hebu sema Bwana akawauza na kuwatia katika mikono ya Yabini mfalme wa Kanaani aliyekuwa anatawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi mataifa wa mataifa alikuwa amri jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Hebu sema wakamlilia Bwana. Kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Mstari wa 4. Basi Debora nabii mke mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima na Efraim. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Huyo akatuma mtu kumuita Baraka Abinoamu. Mstari ule mpaka wa 7 anasema toka Kedeshi Naftali akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, nenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali na wana wa Zabuloni, nami nitakufutia Sisera amri jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna taratibu, naamini utatoka leo. Sema nitatoka leo. Baada ya mtumishi wa Mungu Joshua kufa, Waisraeli walimwacha Mungu. Hebu sema walimwacha Mungu. Na walipomwacha Mungu, Mungu akawauza katika mikono ya Yabin, mfalme Yabin ambaye kuna amri jeshi mkuu alikuwa anaitwa Sisera. Kwa hiyo Mungu alipowauza kwa sababu ya maovu yao, wakateseka kwa sababu walienda mbali na Mungu. Kwa hiyo kuna matatizo na kuna utumwa unakutana nao ni kwa sababu ya kuwa mbali na Mungu. Kuna matatizo mengine yanakupata kwa kuwa mbali na Mungu. Lakini kuna matatizo mengine yanakuja hata kama uko karibu na Mungu, lakini kuna matatizo yanakupata kwa kuonewa na shetani. Ibilisi anakuonea na mitego yake. Vyovyote vitakavyokuwa, lazima leo mfalme wa falme ashuke hapa ili atengeneze vitu vilivyoharibika. Sema amen. Sema basi amina kama unanielewa. Vyovyote itakavyokuwa, leo Bwana atashuka. Hebu sema Bwana atashuka hapa leo. Vyovyote vitakavyokuwa, tunachojua mfalme wa wafalme yuko mahali hapa. Sema amen. Baada ya Joshua kufa, Israeli wakamwacha Bwana, wakafanya maovu. Bwana akawauza katika mikono ya mfalme Yabin. Inatufundisha kuwa unaweza ukauzwa na Mungu katika mikono ya adui kwa kutokuwa na Mungu. Namba 2, unaweza ukanunuliwa au kuonewa na roho ya utumwa, magonjwa, umaskini, uchumi kupigwa, familia kusambaratishwa na watu wengine kwa kwenda kwa waganga kukutumia roho za ajali au mikosi au roho yoyote ya ajabu ili uteseke. Lakini nataka niseme, iwe umetumiwa roho, iwe wamekunenea, iwe wamekuwekea vikao, iwe wamekukataa, nachojua kuna nguvu itashuka leo, hakuna atakaye kuzuia. Sema leo nitapambana. Leo sema nitashindana. Hawatanishinda tena. Wangapi wana imani watashinda leo? Wangapi wana imani watashinda leo? Saidia kumgusa mwenzako, mwambie vyovyote ulivyokuja, vyovyote ulivyofungwa, leo utafunguliwa. Sema basi amen. Una imani utafunguliwa? Una imani utafunguliwa?
Angalia mstari ule wa 3 inasema hivi, Israeli wakamlilia Mungu kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 109. Angalia, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu kwa muda wa miaka 20. Kwa nguvu maana yake hawakuwa wanataka hiyo maisha, lakini wamelazimishwa. Unalazimishwa kuwa mtumwa. Ni sawa hata sasa kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wamebadilishiwa na mioyo yao imebaki kuumia, hawana la kufanya. Maandiko yanasema Sisera akawatumikisha Waisraeli kwa nguvu zote. Maana yake hawataki watumikishwe, lakini inabidi watumikishwe kwa nguvu zote. Hata leo kuna watu mnapita pagumu, hupendi hiyo maisha, unashangaa farakala unatokea, unashangaa uchumi unapigwa, unashangaa unafanya kazi huoni matokeo, unashangaa unajaribu hiki kinagoma, unajiuliza nimelogwa au nimelogeka. Wengine wanapiga hatua, wewe unabaki pale. Nini? Kuna roho inakutumikisha. Hupendi utumikishwe, lakini wanakutumikisha kwa nguvu. Lakini nataka niseme Bwana amenipaka mafuta, nami nimekuja na nguvu, niwatangazie sasa. Ni saa ya kutoka kwenye utumwa. Hebu sema ni saa ya kutoka kwenye utumwa. Maandiko yanasema mfalme akawatumikisha Waisraeli kwa nguvu. Maana yake hawataki watumikishwe, lakini unatumika kama punda, unatumikishwa kama mtu ambaye huna akili. Unashangaa unajaribu kinagoma, mara magonjwa, mara unajaribu kufanya kama wengine wanavyofanya, unashangaa kiendi, wengine bado wanakupita, mara unafamiwa na roho ya madeni, mara huku mambo yanagoma, unatumikishwa na roho usiyoiona, uko utumwani. Kimwili tunakuona uko sawa, lakini katika ulimwengu wa roho wafalme wamekuzunguka. Nimetumwa na Bwana nitangaza na mimi waliokutumikisha ni saa niwape ujumbe wakuachie. Hebu sema ni saa ya kutoka. Bwana akamwambia Musa, nenda akamwambia Farao, saa ya watu wangu kutoka ni sasa. Mwambie Farao ache watu wangu wakanitumikie. Bwana ametuma nikwambie, unatakiwa utoke ulikokamatwa uende mahali alikopanga Bwana. Kuna mahali umepangiwa, kuna mahali unatakiwa. Mwambie mwenzako kuna mahali unatakiwa. Mwambie maisha unayoishi sio ya kwako. Angalia mwenzako kwenye sura, mwambie maisha sio ya kwako. Unanielewa? Wangapi wanasema hii maisha sio ya kwangu? Hii faraka sio ya kwangu. Fanya basi sema sio ya kwangu. Kukosa kazi sio haki yangu. Kukosa chakula sio haki yangu. Utumwa wa magonjwa sio haki yangu. Sema leo ni mwisho. Wangapi wana imani kwamba matatizo leo ni mwisho? Hivi una imani sawa sawa? Mwambie mwenzako ukifika hapa anza kufunga mawazo mabaya. Mwambie anza kujiandaa kwamba unatoka leo. Sema basi amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ananiwazia mema, mwana wa Mungu ananiwazia mema, Simba wa Yuda. Imba basi kwa sauti. Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda. Oh, ananiwazia mema, mwana wa Mungu, ananiwazia mema, mwana wa Mungu. Imba kwa imani. Ananiwazia mema, mwana wa Mungu, ananiwazia mema, mwana wa Mungu. Oh, ananiwazia mema. Wanadamu wanaweza wakawaza mabaya, ananiwazia mema, Simba wa Mungu. Oh, oh. Wanaweza wakakukataa wakasema hufai, ananiwazia mema, mwana wa Mungu. Yes. Oh, nataka nikupe taarifa. Wako watu wanakuwazia mabaya, lakini Jehova yao anakuwazia mema. Wako watu wanakuwazia ufe, lakini Jehova anakuwazia uishi. Wako watu wanawaza umaskini juu yako, lakini Jehova yao anawaza Utasubiri sana. Anayesema utajenga hiyo nyumba, mwambie utasubiri sana. Aliyeona umekonda ndio unakufa, mwambie utasubiri sana. Ay. Kuna watu nasikia kama ndani yao kunakuwa kama mapauza. Aliyekutishia anza kumwambia mimi ni pauza. Alikucheka kwamba unakufa, mwambie afi mtu hapo anakodoa macho na songa mbele. Hata kama wamekuingiza kwenye utumwa, waambie nitatoka tu. Hata kama uko kwenye pambano ndio moto unawaka, sema sitakufa, nitatoka tu. Wanawaambia watu maadamu tu hujafa, maadamu tu hujaweka kwenye jeneza, hata kama umetembea kiatu kimetoboka, umenenewa, umesema mpaka tui, waambie maadamu unapumua bado niko njiani. Hebu sema maadamu unapumua bado niko njiani nakuja. Hata kama nimekonda, hata kama sijajenga, hata kama sina kiatu, maadamu napumua, na watangazia maadui zangu, niko juu yao. Arabashaka. Ninaona watu watakaopaizwa leo. Aya, sema nitaishi kwa jina la Yesu.
Nitaishi kwa jina la Yesu.
Watoto wako ambao wamepelekwa utumwani, wao ni walevi tu, hawajengi. Wengine wanapiga hatua, wao wanazunguka tu mitaani. Wengine wanapambana huko, hawajui lile wala hili. Nataka nikwambie usiwakatie tamaa.
Amen.
Umekuja mahali usahihi, nataka nitume nguvu ya Mungu kila kona. Hata kama wako Mererani, wako kijiweni, wako wapi, Yesu azuiliwe na umbali, watakamatwa. Utumwa utawatoka, wataenda kwenye nchi zao za ahadi. Hebu sema leo naokoa familia nzima.
Leo naokoa familia nzima.
Ai. Mwambie mwenzako unaamini?
Unaamini?
Una ugonjwa, unaweza kuiambia ugonjwa kaa pembeni.
Amen.
Hii ni utumwa.
Amina.
Hey.
Amen.
Utasa ni utumwa.
Amen.
Hey. Kutobeba mimba ni utumwa. Kukosa mtaji ni utumwa. Kufuga vitu vinakufa ni utumwa.
Amen.
Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Yesu anashughulika. Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Yesu anashughulika. Kuugua sio kwamba sitapona, kukosa kazi sio kwamba sitapata, kutembea bila kiatu sio kwamba sitavaa kiatu. Wacha nikwambie, kuna mtu